Tumekuja kukuhakikishia kwamba wewe unaweza kufanya chochote, kwa sababu kufanya kitu chochote wewe miezi mitatu wewe ukakaa na sisi hujatulipa kodi yetu miezi mitatu.
Sio miezi mitatu.
Miezi mingapi? Miezi mingapi hujalipa kodi? Miezi mingapi hujalipa kodi?
Ela sirudi huko, lakini wewe waambie watu wako.
Usirudi huko, hujalipa, kumelipa hujalipa. Sele na kurekodi, mrudishie vitu vya funguo hapo juu.
Fungua hapo juu, fungua na yeye.
Ali.
Sasa funguo uko wapi?
Sijui mwenyewe umekaa. Anasema kwa sababu dada anao kachongesha mwingine.
Atupe.
Lakini wengine anataka wenye fomu. Yes.
Tunaomba funguo wewe.
Huyo
Eli, tunaomba funguo. Eli, acha ubishi, hatutaki mashindano. Hatutaki mashindano.
Mimi sitaki mashindano kabisa.
Tupe funguo nyumbani kwetu tunataka. Excuse me, hatuwezi
Nyinyi mmekuja hapa mnataka kunifanyia mambo ya ajabu.
Huyu jamaa anajulikana kama ELLY DAVID, na ELLY DAVID ni Mtanzania ambaye anaishi pale Canada, ambaye pia ni TikToker na ni jamaa anajituma sana, na amekuwa akielimisha Watanzania jinsi ya kuishi Ulaya, kusafiri na nini na nini, na kuwakosoa watu wengi. Kama kuna kipindi alikuwa anamkosoa Recho Dangwa kwa matamshi ambayo Recho alikuwa ameyatumia kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini sasa hivi ameweza kukua akitrend sana kwenye mitandao kutokana na video hii ambayo alikuwa anadaiwa kodi pale Canada na dada fulani na kijana ambaye ni kama ni ndugu yake. Wamemkuta kwanza, wamemnyang'anya simu zake zote na vitu zake, vitambulisho na nini, akimwambia awape funguo ambaye ni ya nyumba ile ndio aweze kuondoka, aweze kuvacate kwenye ile nyumba. Na kwenye video hii wameweza kukua wakisema ama akisema ELLY DAVID hajakuwa ameweza kulipa ile nyumba kwa miezi mitatu, so kodi ambaye anadaiwa ni miezi mitatu. Kuna Dion Monson pia ameweza kupost kwenye kurasa zake, akaweza kumuelezea haja mpost ndio aweze kumwaibisha, mbali ni kumwambia akienda Ulaya hafai kujihusisha na Watanzania, urafiki na Watanzania, kukodesha nyumba za Watanzania. Anafaa kuwa akienda kuwatafuta wazungu ndio aweze kukua wakifanya urafiki na wazungu, manake Watanzania wana wivu. Na imeweza kucirculate na wakaweza kusema yule dada pengine amekuwa akimuona ELLY DAVID anafanya vizuri kwenye TikTok account yake, na sasa akakuwa akona kinyongo naye, ndio sababu akaamua kuchukua ile video na aweze kumdhalilisha kwenye mitandao. Lakini pia ELLY DAVID anaonekana kuwa pale ni mpole, hana maneno mingi, lakini wale ambao ni Watanzania wenzake ambao wanaishi pale Canada wanakuwa ni wakali vile vile, wanamuongelesha maneno ambayo hayafai, hata kama ni kodi walikuwa wanataka. Na wameweza kuenda mpaka kwa nyumba. Tunamuona mtoto ameweza pia kutolewa pale, na kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa kwenye kile chumba, na ELLY DAVID pale alikuwa pia yeye yuko mpole, hakuwa na maneno. Na baadaye wameweza kuona kitu ambacho wameweza kukifanya, kumnyang'anya vitu zake, wallet yake na simu zake, ni kitu wamefanya ambacho sio kitu sahihi. Na pia kuna ratiba ama mikakati ambayo inafaa kutumika ndio uweze kukua ukimfukuza mtu kwa nyumba, but ELLY DAVID ameweza kukua akitimuliwa na kuwekwa kwenye mitandao. Sasa hizo ni keti ya vitu ambazo zimekuendelea kwenye street, kwenye updates za dunia. ELLY DAVID ameweza kukua akianikwa na huyu dada kwamba hajalipa nyumba kwa miezi mitatu, lakini hiyo ni kitu cha kawaida ambacho huwa kinatokea kwa kila binadamu. Kwa unapatanga kuna sehemu fulani, mbali na kuwa unaelimisha jamii, mbali kuwa unafanya vitu zako ziko sawa, kuna kitu fulani unakotanga hauwezi kuwa uko kamilifu, na kuna wakati mtu anakuwa pengine ako na upungufu fulani, kazi huwa inapungua. Na ELLY DAVID kwenye video amekuwa akiwaelezea ni sawa ataweza kuwapatia, lakini wale wako na nia nyingine tofauti ya kumchafua. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.
Eli, naomba funguo. Naomba funguo tulokabidhiana nilivyokuwa kabidhi kwenye nyumba. Naomba funguo. Umepoteza au vipi? Yani sijaelewa.
Wewe kodi nakutaka.
Umepoteza funguo, naomba funguo. Nipe funguo. Mpigie Ali kwenye simu yako. Mpigie Ali.
Hivi kwa nini mchuzi nani?
Mpigie Ali.
sababu
Oya, Sele nakupa Mpigie Ali, mwambie yule dada ana funguo. Nataka funguo.
Umechukua wallet yangu.
Oya, tunaomba funguo, usitulani.
Hata wewe una hela zako umechukua.
Umechukua wallet yangu, ATM zangu, kuna
Wewe umechukua funguo, lete funguo.
Wewe una hela zangu.
ATM zangu. Sasa kama vitu vyote umechukua.
ATM haiwezi kupurchase. This is very secure. Siwezi kupurchase kile kitu mtaona hamna hela cash.
No, you can purchase anything. Sasa kama vitu vyote umechukua, why would you still want to?
Ona, tunataka funguo.
Kila kitu nataka.
Tupe funguo.
Ugomvi kila kitu nataka.
Mpigie Ali, mwambie wewe sister ana funguo. Maana kama yeye hana funguo, funguo atakuwa nawe juu. Tupe funguo tu alafu ondokeni. Tupeni funguo zetu, ondokeni. Basi, tumemalizana. Au kuna ugomvi mwingine? Chukua funguo, ondokeni. Tupe funguo.
Muulize yule dada anaofungua nyumba kwa kufungua nyumba kama nani. Ah, basi mwambie akupe funguo. Chukua funguo.
Funguo uko juu eh?
Kachukua na kama kile kigama cha gold.
Mwambie chukue mwenyewe funguo.
Chukua chocho na kama kigoli kuna kama fobu ya gold, fobu ya gold.
Aya. Fobu. Fobu ya fobu na funguo.
Mwambie kuna fobu ya gold.
Na funguo
Fobu ufungua kama una fobu ya gold.
ya chini.
Okay. So basically,
Alafu mpe, ona na kurekodi, mpe vitu vyake anavyosema kachukuliwa.
you guys mnachofanya mmetaka kuja tu yani kunihakikishia kwamba you can do anything ama nini.
Tumekuja kukuhakikishia kwamba wewe unaweza kufanya chochote. Kwa sababu kufanya kitu chochote wewe miezi mitatu wewe ukakaa na sisi hujatulipa kodi yetu miezi mitatu.
Sio miezi mitatu.
Miezi mingapi? Miezi mingapi hujalipa kodi? Miezi mingapi hujalipa kodi?
Sirudi huko, lakini wewe waambie watu wako.
Usirudi huko hujalipa, kumelipa hujalipa. Sele na kurekodi, mrudishie vitu vya funguo huko juu.
Fungua hapo juu, fungua na yeye.
Alete funguo.
Sasa funguo uko wapi?
Sijui mwenyewe umekaa. Anasema kwa sababu dada anao kachongesha mwingine.
Atupe.
Lakini wewe pia anataka wewe ni fobu. Yes.
Tunaomba funguo wewe.
Huyo
Eli tunaomba funguo. Eli acha ubishi, hatutaki mashindano. Hatutaki mashindano.
Mimi sitaki mashindano bila
Tupe funguo nyumbani kwetu tunataka. Excuse me, hatuwezi
nyinyi mmekuja hapa mmetaka kunifanyia mambo ya ajabu.
kwa sababu ushatufanyia mambo.
kwa sababu wewe unatufanyia ujeuri.
Yaani mmekuja hapa mmetaka mmekuja hapa kuni intimidate, mmekuja hapa kunifanya nini?
Akuintimidate nani?
All that kind of stuff.
Yes.
Nani akufanyie wewe kwa kitu gani yeye?
Mmekuja hapa, si ndio?
Kwa kitu gani ulichokuwa nacho?
Asante kwa kitu gani nilichokuwa nacho.
Kwa kitu gani ambacho tuanze kukufanyia? Tumekaa muda gani sisi tunakaa vizuri?
Hii sawa, unaweza kusema hivyo kitu gani nilichokuwa nacho. Nyinyi mngekuwa navyo hivyo vitu msingekuja hapa.
Tusingekuja hapa, tuna wazimu.
Asante. Exactly.
Asante mara mbili.
Exactly. So it looks like we are all needy.
Tunadili na mtu wa brand superstar.
Sisi tunataka tu utoke kwenye nyumba yetu, wewe mwenyewe una hela
Ndio maana
Sasa mimi brand yangu inakuuma nini?
zako, unaweza. Wewe unaweza kunini mtu ambaye
tunadili na mtu brand.
Brand yangu inakuumiza nini? Kwa sababu kuna kitu
acha.
Unaniumiza nataka niwe kama wewe, nataka unipost na mimi niwe kama wewe brand.
nakiumiza.
Hello.
Nataka umaarufu bado.
Asha kwa ufunguo na phone. Mwambie dada atoke tufunge nyumba tu.
Mwambie asitoke, mwambie atoe vitu vyake vya thamani.
Sasa ila
Nenda basi, nenda kaka.
Sele, naomba rudisha vitu na kurekodi.
mnachanganya.
Rudisha vitu.
Vitu shalifungua sasa toka.
No, rudisha, mpe simu yake.
Ile mnachanganya.
Asije akasema hajapewa simu. Mpe na kurekodi.
You don't understand kitu. Yaani sielewi mnataka kitu gani?
Mpe vitu vyake hivyo hapo. Aya, mpe simu yake, simu zake mbili na wallet yake.
Kitu gani mnataka?
Kama ulivyo mpe.
Tunataka nyumba yetu.
Hatuwezi tukakaa tukamlipia mwanamume kodi.
Ndio.
Tupo Canada, kama unavyokaa ukabrand mtandaoni, mko Canada, mko Canada.
Wewe ongea version yako unataka.
Ndio.
Ongea version unataka Sabra.
Aya, basi twende sasa.
It's okay. Sawa. Ongea version unataka.
Na naenda kumwambia mtoe vitu vyenu vya thamani.
Well, that's your call. Sawa.
Wewe nenda na safari zako. Kalinde brand. Mjinga. Umeshaondosha vitu vyako eh? Vitu vyako vya thamani.
Mmechukua ufunguo?
No, vitu vyako vya thamani umeondosha.
Vitu vyangu bado viko ndani.
Naombeni mtoe. Dada yangu, naombeni mtoe vitu vyenu.
Sasa mmechukua ufunguo.
Ufunguo ndo sisi tupo hapa.
Ali njoo. Njoo Fatma, chukua makoti njoo.
Funguo vya tunatoka, yani sisi tunaondoka.
Tukikuja kuchukua tutawapigia simu.
Sawa. Leta vitu. Leta vitu.
We Fatma, toka toka faster. Njoni mvalie nje, njoni mvalie nje. Sija akasema tumemnini. Njoo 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 njoo. Toka.
Alright, twende.
Kakupa funguo ngapi?
Moja.
Anayo kachongesha, anayo funguo nyingine.
Funguo Basi kama huna haina shida. Nitakuja kubadilisha. Niwapigie simu waje kubadilisha kifaa.